Tuseme mmoja anatoa 4,000. Mmoja akiondoka umepoteza 4,000. Wawili wakiondoka umepoteza 8,000. Na kwa watu, una watu wengi, ni watu wawili, ukisema wameenda tu, wamebakia na watu, lakini wao wote wanane wanakupa 2,000. Na ulitaka 10,000. Kwa hivyo umefanya nini? Ni wawili tu, lakini ni wa muhimu sana. Sasa kiuongozi, lazima jambo la kwanza kama unaandika, watafute wa identify, watambue wale watu wawili. Naenda polepole, sema leo hiyo. Wale watu wawili wanachanga mchango mkubwa sana, na si pesa peke yake, hata kupatikana hawa watapatikana kuliko wale wanane. Ukija katika kufanya kazi zenyewe kanisani, utawapata hao ndio utawaona, na mambo mengi hao ndio utaona wakitokea, wakitokea, wakitokea. Sasa lazima we balance kwa uweke yale mambo kanisa linatakana kufanya, uiangalie, alafu uangalie ni nani anahusika zaidi. Bwana asifiwe sana. Usitumie eneo la pesa peke yake, weka maeneo alafu anza. Na hii ni siri yako kama kiongozi, si jambo la kutangaza kwamba wengine mnakuja tu, hapana. Au anze kumuinua yule useme kwamba huyu ndio mtu wa maana, huyu utamuua, au atapata kiburi. Sasa kiuongozi kimataifa, hizi ni mambo watu wamegundua wanaofanya uongozi na kutafiti mambo ya uongozi. Watu wawili katika 10 ndio wanafanya 80%. Na kazi yetu kubwa, wachungaji wengi wanahubiri vizuri, lakini hawajui kutambua wale watu wawili. Ndio maana watu wengine wamefanikiwa sana. Pia kwa kampuni kuna watu wawili katika 10 ambao wanatoa mchango mkubwa. Wanajali kampuni, wanatoa nguvu zao na akili zao kujenga. So naomba ukinaporudi kanisani, nenda uangalie kanisa lenu, nani anahusika zaidi. Utashangaa sana, wala wanaozungumza sana wengi hawako katika hao wawili. Wamepewa mdomo. Wale wawili tunaozungumzia hawawezi kutoa ahadi wakashindwa kutimiza. Because God has prepared them for the church. Na Mungu ndio wawezesha, na kiongozi ni jukumu lake kuwatambua. Wengi tunafanya kazi na mseto. Hao ni watu ambao wale wawili nasema katika 10 au 20 katika 100 ni watu wa kuwaza sana. Na hao ni watu ukienda safari waletee zawadi. Na mara nyingine kunywa chai na wao. Watu wote wasijue kwamba unakunywa chai na wao.
Amen.
Kwa mfano kama hapa kwetu hakuna mtu anajua nakunywa chai na watu fulani. Ni siri yako. Na ufanye jambo linaloitwa affirmation. Waambie kwamba nyinyi, wewe ni mtu wa muhimu sana kama hawako pamoja. Kaa na wao, waonyeshe upendo, waonyeshe unawajali. Alafu waombee sana. Hata kama lazima mtu akufe kanisani, ambia Mungu acha mtu yote akufe, lakini sio huyu na huyu. Hiyo naweka tu, yani Yaani kama Mungu atasema nitachukua watu wawili, ambia Mungu sio hao wawili. Maana ukiondoa hao wawili umenimaliza. Okay? Hao watu wanapokuwa na shida yote, ingia mara moja. Ingia mara moja. Kwa sababu huwezi kuingia kwa watu wote, lakini hawa usikosekane. Hawa ni watu wakifiliwa, enda haraka sana. Si kwamba una ubaguzi. Nao nataka muelewe hivi, sio kwamba unabagua. Tafadhali napozungumza haya mambo kwa viongozi, msione kwamba unabagua, unatumia kanuni ya uongozi. Maanake ukipoteza huyu mmoja, pengo ni kubwa. Ujue kuna mtu akihama kanisa hakuna hasara kubwa, hata mtajua.
Na mtu akihama huwa hapa anatumia.